Naitwa Prince Tilia, ni mkurugenzi mtendaji wa FIX CHAP, pia ni meneja mradi wa hii program ya e-cooking. Kwa kifupi, FIX CHAP ni kampuni inayojihusisha na utengenezaji na marekebisho ya vifaa mbalimbali vya majumbani. Na mwaka jana tuliona changamoto kwenye sekta ya vifaa vya nishati salama ya kupikia, na kwa kushirikiana na wadau wetu kutoka MEX UK ambao wanawezesha sekta hii ukuaji wake na uendelevu wake, tukaona tutengeneze program ya kuandaa mtaala na mafunzo wa marekebisho na matengenezo ya majiko ya nishati salama ya kupikia. Kwa kipekee sana ni washukuru chuo cha Arusha Technical College kwa kuwa wadau wetu wakubwa na kutupa ushirikiano mkubwa kuanzia kwenye uandaaji wa mtaala, marekebisho pamoja na majaribio ya mtaala. Lakini hakuishia hapo, Arusha Tech walikubali pia kuwa moja ya kituo ambacho mafunzo haya yatafanyika. Na kuanzia mwezi wa 8 mafunzo yalianza hapa mkoa wa Arusha kwa kituo hichi cha Arusha Technical College, na kupitia kwa batch mbalimbali 4 za wanafunzi mbalimbali kuliweza wanafunzi 143 waliweza kupatiwa mafunzo haya na kufundishwa basic concept za matengenezo ya majiko haya ya nishati salama. Kwa kipekee kabisa nishukuru walimu wote ambao wameshirikiana nasi, ambao wamekubali kutenga muda wao kupitia mafunzo haya, sio tu kwa ajili ya wanafunzi bali pia kuweka uendelevu wa programu hii. Na ndio maana hata kupitia programu hii vifaa muhimu vya kufundishia vililetwa katika chuo cha Arusha Technical College, na tunashukuru pia kwa uongozi kukubali kufanya marekebisho na review ya curriculum ili kuhakikisha kwamba kozi ya majiko ya nishati salama ya kupikia inakuwa miongoni mwa kozi ambazo zitafundishwa kwa wanafunzi wanapopitia masomo ya electrical. Kwa kipekee sana siku ya leo tumekuja kuhitimisha programu yetu. Kama nilivyosema awali, tumefanikiwa kupata wanafunzi au wahitimu 143, asilimia 41 ikiwa ni wanawake. Hivyo kuonyesha kwamba Arusha Technical College imeongoza kwa uwiano mkubwa wa wanawake ambao ndio wadau wakubwa sana wa teknolojia hizi za kupikia. Pamoja na hayo, leo tumekuja kuwakabidhi mafundi vitendea kazi muhimu vya kujiajiri kwenye sekta hii, ambapo tumeleta digital multimeter pamoja na soldering kit. Vifaa hivi vitawezesha mafundi kuingia moja kwa moja kwenye kazi na kuanza kufanyia kazi yale ambayo wamefundishwa. Kwa hitimisho hili sio mwisho bali ni mwanzo wa mashirikiano yetu na chuo cha Arusha Technical College, na tunaahidi kuangalia sekta mbalimbali ambazo zinahitaji intervention au mwingiliano au collaboration, lakini pia hata sekta hii ya nishati safi na salama tutaangalia uwezekano wa kuongeza beneficiaries au mafundi zaidi ili vijana wengi waweze kunufaika zaidi.
Katika programu yetu ya kutengeneza majiko tumeweza kufanikisha kuwafaulisha au kugraduatisha wanafunzi 143, 59 wakiwa wanawake, 84 wanaume. Katika programu hii tumefurahi kuwaona watoto wa kike wamejitoa kwa wingi, kwa sababu sisi ndo wahanga wenyewe katika upishi. Kuni zinatuumiza sana, kuni au mkaa ni majanga. Mimi mwenyewe nimetokea kwenye kupikia kuni, kwa hiyo najua athari za kupikia kuni. Lakini kwa programu hii ya majiko ya e-cooking au electrical appliances, haya majiko yametusaidia sana kwa sababu kwanza ni majiko ya bei nafuu, yanatumia umeme mdogo badala ya kutumia kuni. Gharama ambayo ningeweza kuingiza kwenye kuni, kwa kwenye umeme naweza nikatumia zaidi ya mwezi mmoja, kwa sababu uniti moja ya kupikia inatosha mimi kupikia, lakini ni shilingi 300 uniti ya umeme. Lakini kuni nanunua mzigo shilingi 10,000 na unapikiwa ndani ya siku 2 au 3 umeisha. Kwa hiyo kwa programu hii ninaamini kwamba vijana wetu wataisaidia Tanzania kwa kiwango kikubwa sana, hasa kwa upande sisi watu wa Arusha. Itatusaidia mno katika kukuza uchumi wa jamii na kupunguza maradhi na kuyatunza mazingira yetu. Sisi tunapenda mazingira yakiwa salama, masafi, kwa kuotesha miti. Sasa tukiachana na miti, it means tutakuwa tunatumia umeme, tutakuwa tunatumia hizi nishati salama kama umeme na wa bei nafuu, tutapika vizuri, tutakuwa tunastawi, afya zetu zitakuwa ni bora. Sasa kutokana na hii programu ambayo tumeianzisha, hii programu ililenga kutatua changamoto ambayo ipo kwenye mazingira yetu, kwamba tunaya majiko tumeyaelewa vizuri, lakini shida inakuwepo ni pale yanapoharibika.
Tunapata wapi wataalamu wa kuyatengeneza? Sasa Arusha Technical College kwa kusaidiana na FIX CHAP tumeweza kuwatengenezea mafundi wengi ambao watakuwa kila kona kwa ajili ya kutatua hizo changamoto. Kwa hiyo mtu atakayekuwa na jiko lake libovu akija senta yetu ya Arusha Technical College tayari anaweza kupata fundi mahiri wa kumtengenezea jiko lake kwa bei nafuu na likarudia katika hali yake ya kawaida, akaendelea kutumia akaenjoy maisha.
Wanafunzi na mafundi wengine ambao wanazunguka jiji la Arusha wamepata kutunukiwa ama heshima ya cheti chao pamoja na vifaa mbalimbali ambavyo watavitumia kama nyenzo zao za kazi kutokana na mafunzo yao waliopata ndani ya FIX CHAP CHAP. Kampuni hii ilikuwa ni kampuni ambayo inawasaidia wanafunzi pamoja na wafundi mbalimbali kujua vitu ama mafunzo ya kielektroniki ambayo yaliwasaidia ama yatakwenda kuwasaidia hapo baadaye katika ufanyaji wao kazi. Kwa nini FIX CHAP CHAP? FIX CHAP CHAP, hii kampuni imejitolea ama imewasaidia vijana wadogodogo kwenda kutatua wimbi ama changamoto inayoonekana kwamba vijana wengi hawana ajira. Lakini sio hivyo tu, FIX CHAP CHAP kampuni hii imejikita katika sekta ya ufundishaji wa majiko. Nyumbani kwetu kuna majiko mbalimbali ambayo tunaendelea kuyasambaza na baadhi ya watu ambao wameshawahi kuyapata kwa ajili ya kuweza kuwasaidia nyumbani.